Ujambo, karibu ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, mdogo wangu, baba yangu, lakini pia dada yangu, mama yangu, rafiki yangu, wapenzi zangu wote. Karibu kwenye kipindi chetu, na leo nataka tuzungumzie tatizo ambalo linawasumbua kina baba. Tunazungumzia ngiri ama kwa lugha nyingine tunazungumzia enia, lakini japokuwa kwamba enia na ngiri vitu ambavyo baba mmoja mama mmoja, lakini maumivu yake yanakuwa yako tofauti. Enia maumivu yake haya yanapatikana kwenye kitovu kwa pembeni. Ngiri unapata maumivu tumboni na yanaziba au yanafunga kuto kupata haja ndogo na hata haja kubwa pia, na yakikushika yanaweza kukupelekea kuanguka mahala popote, yani sio tatizo. Lakini ngiri pia iko ya aina mbili, yani ngiri mshipa unaweza ukakushika mahala popote, lakini ya pili kuna ile ngiri maji kushuka kibusha, yani unakuwa na kitenesi wanaita watoto mjini, maanake unashukwa na busha. Sasa hii yote ndio nataka tuzungumzie tiba. Kwa sababu kuna mimea mingi ambayo mara nyingi tunaitumia kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto, lakini leo tunataka tuzungumzie mimea ya aina tatu. Mmea wa kwanza, mimea ya aina mbili. Mmea wa kwanza nataka tupate mkunde kunde, tuna ule mkunde kunde poli ambao mizizi yake ama magome yake unakuwa ya uchungu kidogo, lakini ya pili nataka tupate mjafari. Mjafari hii jamii yote ya mimea poli, miti poli kwa lugha nyingine, ama kwa lugha ya kitiba tunasema miti dawa. Sasa hii mimea aina mbili unatakiwa upate unga wake, au unaweza ukachukua magome yake ukasaga ukapata ule unga wake, tumia kwenye maji ya moto kikombe kimoja asubuhi na jioni. Zoezi hili dumu kwa kipindi cha wiki 2 ama wiki 3. Lakini kipindi hicho unatumia jihadhari sana kuto kushinda na njaa, kwa sababu kitendo cha kushinda na njaa ikupelekea unaweza ukaingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunakusihi sana wakati unaingia kwenye, ukigundua kwamba una hii changamoto, jihadhari sana kushinda na njaa, kwa sababu unaweza kukupelekea shida zaidi. Ukichukua huu mimea tuliyozungumzia hapa, ukitumia na ukiona kwamba imekuletea mabadiliko makubwa ama imekuletea mabadiliko kidogo, unaweza ukanitafuta ukapata tiba sahihi. Hii ni huduma ya kwanza, tiba sahihi. Na namna kuweza kunipata, nipigie namba yangu. Unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha ile, lakini mbele ukaandika 255 745 900 600. Hii itapelekea kwamba unaponipigia nitajua namna ya kuweza kukuelekeza zaidi ama kukuelekeza namna ya kuweza kufika kituoni kwetu na ukapata matibabu yaliyo sahihi. Basi tosheka na dakika hizi na nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo Ukonga, Mongo la Ndege ndiko nakopatikana na ndiko kituo chetu kinapatikana hapa. Tunaita Mandai Herbal Center. Wale wengi ambao wanahitaji huduma yetu wakifika hautaweza kujuta. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.